Heri ya mwaka wa kutukuzwa na Bwana. Na ndo neno la kinabii kwa baba kama hujajua. Heri ya mwaka mpya wa kutukuzwa na Bwana. Haleluya! Mimi nimeshaishika, ikishatokaga siachiagi. Haleluya! Ikishatokaga na ishika siachiagi. Haleluya! Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba na mama, namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wote wa kanisa kwa kuona ni vema nikawepo mbele yenu. Si kwamba nafaa sana, na Roho Mtakatifu ndiye ambaye atanitumia na alete kile ambacho ni halisi. Haleluya. Haleluya. Niwapongeze watumishi wa Mungu ambaye mmetoka Morogoro, ni upendo mkubwa kabisa kutoka safari, kukesha kwenye safari na kuweba ibadani, mmeonyesha upendo wenu kwa Mungu wenu. Tuwapigie watu makofi, wamefanya vizuri eti. Shangilie Yesu kwa ajili yao. Haleluya. Tutakuwa na kichwa cha somo ambacho kinasema ni kukataa kumtumikia Mungu katika hali ya kuharibika. Kukataa kumtumikia Mungu katika hali ya kuharibika. Somo ni kukataa kumtumikia Mungu katika hali ya kuharibika. Tutapata mwongozo hapo, na ndo habari kubwa hiyo ambayo tutaienda nayo, tuone kwamba Roho Mtakatifu anatuhudumiaje. Haleluya. Tito 2:11 anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. Na nikuambie, mwalimu anayetufundisha ni neema. Neema ndo mwalimu wetu. So anasema maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha, nayo yatufundisha. Kwa sababu hiyo mwalimu wetu ni neema. Mwalimu wetu ni neema. Na tutaona mambo ambayo neema inatufundisha. Neema inatufundisha. Tutaona mambo kadha wa kadha ambayo neema kama mwalimu inatufundisha. Maana Biblia anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya. Tito 2 unaanzia mstari wa 11. Sorry, 11 tutaenda na 12 tutabaki hapo. Tito 2 11 na 12. Tito 2 11 na 12. Tutaona mambo kadha wa kadha ambayo neema inatufundisha. Tutaona mambo kadha wa kadha ambayo neema inatufundisha. Anasema mstari wa 12 anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya. Kitu ambacho kama mwalimu, kitu ambacho anatukataza neema ni kukataa ubaya. Kukataa ubaya. Kukataa ubaya. Tutakuwa na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo neema inatufundisha ni kukataa ubaya. Kukataa ubaya. Jambo la kwanza. Jambo la pili inayotufundisha neema ni kukataa tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia. Kukataa tamaa za kidunia ni jambo la pili. Tamaa za kidunia kwa mujibu wa somo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu anasema tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Tupate kuishi. Tupate kuishi. Tumeshaambiwa tuachane na ubaya. Tumekatazwa ubaya na tamaa za kidunia, na lakini tunafundishwa sasa kwenye jambo la tatu. Kwenye jambo la tatu anasema tupate kuishi namna ambavyo tumekataliwa, haya msifanye, haya msifanye, namna ambavyo neema inatufundisha kuishi, namna ambavyo neema hii ambayo imefunuliwa inatufundisha sasa namna gani sahihi ya kuishi kama Mkristo, namna gani ya kuishi kama mtu ambaye una safari ya kwenda mbinguni, namna gani ya kuishi Kama mtu ambaye unatarajia kufanya mambo makuu, namna gani ya kuishi wewe ambaye unatarajia kuwa mtumishi wa Mungu na kufanya mambo makubwa. Unaonyeshwa sasa namna ambayo unatakiwa kuishi. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Hayo mambo ya haki na utauwa, hayo maisha ambayo tunatakiwa kuishi, sio maisha yatakayokuja. Namna ambavyo neema imetufundisha, haya sio maisha ya kuishi labda ukiwa mzee sana au utakapokufa ama kule mbinguni. Hii neema iliyofunuliwa ambayo mambo kadha wa kadha imetukataza na kutupeleka maisha ambayo tutakayoishi, anasema vizuri kwenye ulimwengu huu wa sasa. Sema kwenye ulimwengu huu wa sasa. Sema kwenye ulimwengu huu wa sasa. Anasema tupate kuishi kwenye ulimwengu huu wa sasa. Tupate kuishi kwenye ulimwengu huu wa sasa. So ulimwengu ambao utakao kuja, so ulimwengu ambao utaandaliwa, ila ni maisha haya. Maisha haya ya amini, maisha haya ya baraka, maisha haya ya Esther ambaye anaishi sasa hivi yamefunuliwa kwa neema na ikatufundisha ni namna gani ya kuishi kwenye maisha haya. Haleluya. Maisha ambayo tunatakiwa kuishi ni maisha ya namna gani? Maisha ambayo tunatakiwa kuishi ni maisha ya namna gani? Lakini neema inatufundisha kuwa na kiasi. Neema inatufundisha kuwa na kiasi. Neema inatufundisha kuwa na kiasi. Wagalatia 5:23. Anasema upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna sheria. Neema inaendelea kutufundisha kiasi. Tuwe na kiasi katika mambo yote. Tuwe na kiasi. Ni mambo ambayo tunafundishwa kuishi katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu. Si ulimwengu ambao utakuja, si ulimwengu wa wakati wa uzee wala kijana mtakatifu wa Mungu ambaye umemjua Yesu na neema imekufunuliwa kwa ajili yako. Kuna mambo neema inafundisha, mambo neema ambayo inafundisha, na tuko kwenye kipengele cha kiasi. Haleluya. Haleluya. Lakini neema inatufundisha kuwa na haki na utauwa. Ni ya tatu, nimesema nianze ili upangilie. Kuwa na haki na utauwa kwenye maisha haya. Lakini maisha inatufundisha tumekombolewa na maisha ya maasi yote. Tumekombolewa. Neema inatufundisha kuwa tumekombolewa na maasi yote. Neema inatufundisha kuwa tumekombolewa na maasi yote. Na maasi yote. Neema inatufundisha kuwa tumekombolewa na maasi yote. Tukirudi kwenye Tito 2:12, nianzie pale, anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na mkombozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili tukombolewe na maasi yote. Alijitoa nafsi yake ili tukombolewe na maasi yote, na maasi yote, na maasi yote, na maasi yote. Alijitoa nafsi yake ili tukombolewe na maasi yote, na maasi yote. Hakuna asi lolote ambalo litaruhusiwa kuja kwenye maisha ya Mkristo, kwa sababu alitoa nafsi yake, alitoa nafsi yake ili ajikombolee watu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba neema inatuonyesha kwamba Yesu alijitoa nafsi yake ili tukombolewe na maasi yote. Lakini kitu kingine ambacho neema inatufundisha, kitu kingine ambacho neema inatufundisha, kitu kingine ambacho neema inatufundisha, neema inatufundisha kuwa Yesu alijisafishia watu wake mwenyewe. Yesu alijisafishia. Yesu alijisafishia. Yesu Kristo alijisafishia watu wake mwenyewe. Watu wake mwenyewe. Watu wake mwenyewe. Si watu ambaye atashirikiana na falme nyingine yoyote. Si watu ambaye atashirikiana na mtu mwingine yoyote. Si watu ambaye atashirikiana na magonjwa. Si watu ambaye atashirikiana na chochote kile. Si watu ambaye atashirikiana na mtu yoyote. Alitoa nafsi yake na kusafisha watu wake wawe wa kwake mwenyewe, wawe wa kwake mwenyewe, wawe wa kwake mwenyewe. Neema inatufundisha alijisafishia watu wake, alijisafishia, alijisafishia. Yaani alitengeneza kwa damu yake watu wake mwenyewe. Hao watu hapaswi kushare na mtu mwingine yoyote. Hafai kushare na mapepo, hafai kushare na dhambi, hafai kushare na namna yoyote, hafai kushare na mizimu ya ukoo wala uzimu wa kabila. Alijisafishia watu wake peke yake kwa gharama yake ya damu yake. Haleluya, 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 haleluya. Watu wanaweza kumshangilia Bwana. Watu wa kumshangilia Bwana. Nasema hivi, Yesu alijitengenezea watu wake mwenyewe. Kwa sababu hiyo mimi na wewe tumesafishwa special kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Hivi nilivyo mimi nimesafishwa special kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Natakiwa kufahamu hilo na simpe mtu mwingine yeyote nafasi, kwa sababu mimi ni mali ya Kristo na neno liko wazi, apate kujisafishia watu wake mwenyewe. Pengine angesema apate kujisafishia, lakini amesema apate kujisafishia watu wake mwenyewe. Sikiliza nikuambie, mimi ni wa Yesu mwenyewe na wewe ni wa Yesu mwenyewe. Na kama kuna udhaifu wowote ambao unakuandama, na uambie kwa jina la Yesu, wewe ni wa Yesu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sisi ni wa Yesu mwenyewe wapendwa. Sisi ni wa Yesu mwenyewe. Udhaifu, umaskini, hajasema atashare na umaskini, wala mababu wa ukoo, wala mababu wa kabila, wala amesema ajisafishie. Kwa sababu hiyo Yesu ametengeneza watu ambao hatashare na mtu mwingine yoyote, hatashare na mtu mwingine yoyote, hatashare na mtu mwingine yoyote. Na Mungu ni mwenye wivu na hakuficha wivu wake. Nasema Mungu ni mwenye wivu na watu wake na hakuficha wivu wake. Halo. Haleluya. Nampenda Yesu ambaye ametusafisha kwa ajili yake. Yesu hataki share. Hataki share kwa namna yoyote. Hataki share kwa namna nyingine yoyote. Hataki kushare na tamaa za kidunia. Hataki ashare na yule mwovu. Yesu sio kushare mtu na shetani. Nasema Yesu sio kushare mtu na magonjwa. Nasema Yesu sio kushare mtu na mapepo. Nasema Yesu sio kushare mtu na udhaifu wa aina yoyote, maana alitusafisha kwa damu ya thamani tu wake mwenyewe. Sikia, wewe ni mali ya Yesu mwamba mwenyewe, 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 mwenyewe. Ambia udhaifu wako, ambia chochote ambacho kinakuzuia. Wewe umesafishwa special kwa ajili ya Bwana Yesu, kwa ajili ya Bwana Yesu. Watu wa kuelewa, wewe ni special kwa ajili ya Yesu. Wewe mwanaume, mwanamke, umesafishwa kwa Kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Hatuna sababu ya kuishi kinyonge, maana Bwana Yesu ametusafisha na iko wazi, imeandikwa, tuliposafishwa hajaficha kuwa ametusafisha. Kuna maandishi yako wazi, shetani anajua, ulimwengu wote unajua, sisi ni wa Yesu mwenyewe. Rapashano karabashaka. Wai, ye, kanisa, sisi ni wa Yesu mwenyewe, ni wa Yesu mwenyewe. Hatuna sababu ya kuishi kinyongo maadamu mali zetu za kusafishwa tumepewa kimkataba, tumepewa kimaandishi. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufuta maandishi haya kuwa tumesafishwa kwa ajili ya Yesu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, sisi sio kushewa na ugonjwa, sisi sio kushewa na ugonjwa, sisi sio kushewa na umasikini. Tumemilikishwa vitu vyote, tumemilikishwa vitu vyote. Ni sisi kukubali kuishi kwenye unyonge, lakini Bwana ametufanya kuwa wakfu kwake mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Tukumbuke kichwa cha somo nasema kukataa kuishi katika maisha ya kumtumikia Mungu katika hali ya kuharibika. Kukataa kuishi maisha ya kumtumikia Mungu katika hali ya kuharibika. Sikiliza mtu wa Mungu, maisha ya kumtumikia Mungu haipaswi uendelee kuridhika na hali ulionayo ya udhaifu wowote ambao unakuzuia, kwa sababu Bwana alijisafishia watu wazuri ambao watakuwa wanamwakilisha kwenye ulimwengu wa sasa. Kwenye ulimwengu wa sasa, nikushauri na nikuambie kwa jina la Bwana majeshi, usiridhike na kuishi katika hali ya kuharibika. Usije ukatumika katika hali ambayo ni ya kuharibika. Sikia, tunaposoma maandiko, mtumishi wa Mungu Ayubu baada ya kupitia kwenye majaribu, mke wake alimwambia kufuru ufe, lakini alikataa. Ndio maana kichwa cha somo kinasema usitumike katika hali ya kuharibika. Kataa, kataa kutumika katika hali ya kupunguka. Tunaye Mungu mwenye nguvu, si sawa kuishi kwa sababu ya dhambi tukose nguvu. La hasha, sisi ni watu ambaye tunatakiwa kutembea na nguvu za Mungu, tukiishi katika hali ambaye si ya kuharibika, tukitumika katika hali ambaye si ya kuharibika. Tunakataa, tunakataa. Uwaga ni kuambie mtu wa Mungu, maisha ni kuchagua, na kuchagua kuna eneo la kukataa. Lazima kuna mambo ya kukataa, lazima kuna mambo ya kukataa. Kama mtumishi wa Mungu Ayubu angekubali kumkufuru Mungu ili afe, kungekuwa hakuna ushuhuda, lakini alikataa, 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 alikataa. Maisha ya dhambi ni ya kukataa. Maisha ya udhaifu ni ya kukataa. Maisha ya kando kando ni ya kukataa. Maisha ya unyonge ni ya kukataa. Rapasaka ni ya kukataa, ni ya kukataa. Hizo kando kando ni za kusema nakataa, kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Ayubu alikataa. Pengine maisha ni kukubali ama kukataa. Unaweza ukawa umekubali kuishi kinyonge, ndio maana unaishi maisha hayo ulionayo. Ukibadilisha mtazamo ukakataa, kuna nguvu ya Mungu mbele yako, kuna uponyaji mbele yako, kuna kuinuliwa mbele yako, kuna kujengwa mbele yako, kuna kustawi mbele yako. Haleluya! Katika vitu ambavyo ni aibu kuliko vyote ni Mkristo kutumika katika kiwango cha chini. Kwa nini aibu? Kuna nguvu kabisa za kutumika katika viwango vya juu, lakini unakuta kando kando zinamshika shati. Unapotaka kuombea viwete watembee, zile dhambi Yale makando kando, ule udhaifu unakushika shati. Hakuna kitu aibu kama kutumika katika hali ya chini ya kiwango. Bwana atusaidie, Bwana akusaidie, tuwe na ujasiri wa kukataa, wa kukataa. Tuseme haiwezekani kumwacha Bwana, kwa Yesu ni kuzuri. Haiwezekani kumwacha Bwana. Tuseme tukuache, twende kwa nani? Wakati kwako kuna maneno ya uzima. Haleluya. Watu sijui kama mnaelewa. Watu sijui kama mnaelewa. Watu sijui kama mnaelewa. Najua dunia sasa hivi ilivyo, iko hivi, inatulazimisha kuishi maisha yake, kuishi maisha yake. Yaani dunia inatulazimisha namna inavyoishi yenyewe, sisi tuishi hivyo. Sasa kwa namna hiyo sisi tunatakiwa tukatae. Mwambie mwenzako kataa. Mwambie kataa. Mwambie kataa. Mwambie kataa. Dunia inakuja kijanja, inakuja na Facebook, inakuja na mitandao ili tupotee njia. Haiwezekani, tunakataa kwa jina la Bwana wa majeshi. Haiwezekani, tunakataa, tunakataa. Tunataka zile nguvu za viwango, tunataka kutembea utukufu hadi utukufu, na kwa sababu hiyo hatuenendi kama dunia inavyoenda, hatutumiki katika hali ya kuharibika, bali tutamtumikia Mungu wetu katika hali ya ukamilifu, ili tuone hizo nguvu za Bwana. Haleluya. Sasa dunia imefundisha watu mavazi fulani ambayo hao watu wakija hawaruhusiwi kupiga magoti, lakini atakuwa ibadani. Haruhusiwi kumnyoshea Mungu mikono juu, kumwabudu Mungu. Unastahili Bwana, unaweza. Haruhusiwi, lakini yuko ibadani. Haruhusiwi kupomoka hivi, haruhusiwi chochote. Ya akija ni wa kukaa tu kwenye kiti, haruhusiwi kuomba kwa sababu dunia imemfunga. Sikia, hautakiwi kuishi katika maisha ya kuharibika. Ishi kama mtoto wa Mungu, ishi kama mtu ambaye unataka nguvu, ishi kama jinsi ambao neno la Bwana limesema. Haleluya, haleluya. Waabudu halisi ni wale ambao watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni watu ambao watakuja wamwabudu Mungu kimatendo. Wakiambiwa ruka kwa Bwana, hakuna ambacho kitawazuia, watamrukia Bwana. Wakiambiwa tunyosha mikono, watanyosha, hakuna ambacho kitawazuia. Wakiambiwa tupige magoti, watapiga magoti, hakuna ambacho kitawazuia. Wakiambiwa tulale chini, watalala, kwa sababu hakuna lolote la dunia ambalo linawafunga. Sikia, tuko dunia ya ajabu sana. Watu watakuwa wengi makanisani, lakini hawatamwabudu Mungu, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sikia mtu wa Mungu, unapokuja ibadani, abudu kwa roho, abudu kwa akili. Kile ambacho kinasemwa na kiongozi ni vizuri ukakishika. Watu wakuseme amen, watu wakusema amen, watu wakusema amen. Unajua dunia haina adabu, ni ya kukemewa kwenye kanisa. Nasema dunia haina adabu, na maana neno la Mungu linatutahadharisha tusienende kama dunia. Dunia haina adabu, ni ya kuikemea. Rapa shakata. Haujaelewa mtumishi mwenzangu, hatutakiwi kuishi katika maisha ya kuharibika. Haitakiwi tuishi katika maisha ambayo yamejaa dhambi. Haitakiwi tuishi maisha ambayo ni ya kugusagusa. Tunatakiwa tuwe watakatifu, maana Bwana alijisafishia watu wake mwenyewe, watu wake mwenyewe, si watu ambao hatachangia na shetani, si watu ambao hatachangia na mavazi. Akaabudu mavazi asimwabudu Mungu, akaabudu aina yoyote asimwabudu Mungu. Amejisafishia watu wake mwenyewe ambao hatashirikiana na ulevi, ambaye hatashirikiana na usuda, ambaye hatashirikiana Na unafiki ambaye Yesu hatashirikiana na waongo na watukanaji na waasherati. Amejisafishia special VVIP kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Napomsoma mtumishi wa Mungu Ayubu, sijaona mke wake wa pili na alikuwa bilionea. Woi, tunapopata mali mingi ni kwa ajili ya sifa ya Mungu wetu, sio kwa ajili ya kuharibika. Haleluya. Haijalishi tutakuwa na pesa namna gani, hatutaishi kwenye maisha ya kuharibika, bali tutakuwa kielelezo, bali tutakuwa kielelezo, bali tutakuwa kielelezo. Wanaume tuliookoka hatutakiwi kuishi namna ya dunia inavyoishi, tutakuwa kielelezo. Unajua, wamekuwa wananifuata marafiki zangu kadhaa waliobaki ambao hawajakufa. Maana nakwambia kweli, marafiki zangu wengi ambao tulikuwa tunatumika kwa shetani, wengine wengi wale niliokuwa nawapenda wengi wamefariki, wameondoka. Wale ambao wamebaki waga wananiambia, amini mtumishi wa Mungu, hebu tusaidie, tunataka kuacha pombe tunashindwa. Amini, nimeshindwa maendeleo kwa sababu ya pombe. Naamka na hangover, cheki afya yangu. Nawaambia kwa sababu wananiambia tunaomba hiyo dawa, tunaomba hiyo dawa, na huwa nawapa majibu, dawa ni Yesu. Nasema dawa ni Yesu, dawa ni Yesu, dawa ni Yesu. Haleluya. Watu waliokunywa pombe wanajua kwa shetani kuna shida. Unakunywa pombe na hela yako, ukiamka asubuhi umechoka na hela una. Huku kwa Yesu kuna afya nzuri. Oi, kuna afya nzuri. Haleluya. Huku kwa Yesu familia zetu zinatufurahia, zinatufurahia. Haleluya. Mimi naburudika ndani ya Yesu. Haleluya. Sikia we kijana mdogo ambaye pengine bado hujasimama katika vitu ambavyo vitakuwa hatari vya maendeleo yako, katika vitu ambavyo vitakuwa hatari kwa afya yako, ni dhambi. Usitumike katika hali ya kuharibika. Mheshimu Bwana hatakuinua. Haleluya, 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 haleluya. Najua uwaga nasemaga ukweli nilionao, maana nimeshajua shilingi pande mbili. Unajua uzuri wa shilingi ni wa kujua pande mbili. Nikuambie kitu, hakuna maisha mazuri ya burudiko ya raha kama kuwa ndani ya Yesu, kama kuwa ndani ya Yesu. Nasema kweli, Yesu ni mfalme wa amani. Nimeona amani yake, nimeona amani yake, nimeona amani yake. Kanisa, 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 tusitumike katika hali ya kuharibika. Waimbaji, waimbaji, waimbaji wenzangu, na wasi kwa neno la Bwana, ili tuzae matunda, ili tuwe watu wa maana, ili tutukuzwe na Bwana. Tukatae kuishi maisha ya makando kando, tukatae kuishi maisha ya adui, tuishi maisha mazuri ya kumpendeza Bwana, maisha mazuri ya kumpendeza Bwana. Maana neema imetufundisha kukataa tamaa za kidunia, imetufundisha namna ambavyo tukiishi ni vyema kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kuna burudani kumtumikia Mungu, kuna raha kabisa, kuna raha kabisa. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu ameshasema neno la mwaka, ameshasema neno la mwaka, na mimi nikwambie, mimi nalishikaga na mimi siliachiagi, na naongeaga na Mungu kumwambia neno lako ni kweli, neno lako ni kweli, neno lako ni kweli. Nilipokuwa kwenye maombi ya mkesha, nilikuwa namwambia Mungu, neno lako ni kweli. Hivi utaacha kudanganya watumishi wengi, huja kumdanganya mtumishi wako Sumari? Hapana. Kunajua adui sometime analeta maneno maneno kana kwamba hatukuwa watu wakuu. Mwaka jana tumefanya mambo makuu kwa neno la Bwana. Tumefanya mambo makuu mwaka jana.
Na ninapomshukuru Mungu, tumefanya mambo makuu. Tuna watumishi wa Mungu ambao tumeunganishwa nao mabilionea. Bwana alifanya mambo makubwa. Hatuna sababu ya kumnyima Bwana shukrani au kupepesa macho kuwa Bwana hakutenda. Bwana alitutendea mambo makubwa. Haleluya! Tunaposimama na kuhudumu ni Bwana ametutendea, na tunaposimama tunapaswa kukumbushana namna ambavyo Bwana ametenda mambo makubwa, na tumeenda kwa huo ukuu ambao baba yetu alisema neno la mwaka huu, neno la mwaka huu. Na mahubiri ya Jumapili ya kwanza, usitumike katika hali ya kuharibika. Maadamu Bwana amesema ni mwaka wa kututukuza, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo. Watu wa kupokea kwa kumshangilia Bwana, watu wa kumshangilia Bwana. Haleluya. Leka zakata robo shaka remoseke. Hiyo neema ipo ya kutukuzwa na Bwana. Haya tulikuwa hatuyajui, lakini alipomfunulia mtumishi wake tumeyaona, tumeyaona. Hata zamani walikuwa wanafunuliwa manabii wa Bwana na taifa linaona. Hata sasa hatumsifu Sumari, tunamtukuza Bwana ambaye amekuwa mwaminifu kwake, akisema jambo linakuwa. Rapa shakata lebo shaka rimo saka. Sikia, kuna namna ambaye nimejifunza unyenyekevu kwa mtumishi wa Mungu kimatendo. Tulipoenda Burundi, sikia, tulipoenda Burundi, kuna sehemu moja ambaye tulifika, kwa mujibu wa wao wanasema zamani hapa kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa hakuna barabara. Akatamka mtumishi wa Mungu kuita barabara. Tulipoenda kile kipande tulipokuwa tunahubiri, kile kipande tulipokuwa tunatumika, hicho kipande, sema hicho kipande, sema hicho kipande kilikuwa kina lami, kilikuwa kina lami. Mtumishi wa Mungu alipotamka barabara, ilikuwa barabara. Amesema mwaka huu ni mwaka wa kutukuzwa na Bwana, inakuwa kwangu, inakuwa kwangu. Jisemee kwako, jisemee kwako, inakuwa kwangu, inakuwa kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inakuwa kwangu. Na pale ambapo tutakapokataa kuishi maisha ya makando kando, pale ambapo tutaifuata neema, yale ambayo neema imetufundisha, yale ambayo neema imekuwa mwalimu kutufunulia, haya yaacheni, haya yatendeni. Tukiishi hivyo tunatukuzwa na Bwana, tunatukuzwa na Bwana. Rabesha roposa, neno lake ni kweli na amina. Hakuwahi kusema uongo, hajawahi kusema mwongo. Kama ile alitenda kutukuzwa na Bwana kwa maisha yetu na ya kwako ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Robo shakata ribo sekete, katika jina la Yesu. Sasa nikwambie mtu wa Mungu, tunapomuona Daniel alikataa, alikataa, akaazimia. Unaposoma Daniel 1:8 unaona kwamba neno la Mungu linasema Daniel akaazimu moyoni mwake hatojitia unajisi. Nikwambie mtu wa Mungu, azimia moyoni mwako, hautajitia unyasi, hautajitia unajisi kwa vyakula vya masherehe ya miungu, hautajitia unajisi wa aina yoyote, sehemu yoyote. Wanatakiwa watu ambao wanamjua Mungu, akisema kitu ni kweli, wanakimbia zinaa kama mtumishi wa Mungu Yusufu alivyokimbia. Wanasema huyu mshangazi anataka amalize hatima yangu ya kuwa waziri mkuu, haitowezekana. Wacha niende nikimbie, bora niende gerezani, lakini nipone kwa ajili ya utumishi ule ambao Bwana ameuweka mbele yangu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na utakaposhinda watasema Tupate wapi mtu kama huyu ambaye ropa shaka, ambaye Mungu anakaa ndani yake? Unakuwa adimu, unakuwa adimu, unakuwa adimu. Watu mnaelewa? Rapa, unaelewa? Yani tupate wapi? Maana hapatikani, maana ni adimu. Anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye tuachane na mashanga. Wewe unapewa hela kidogo wakati wewe unatakiwa kuja kuwa daktari mkubwa wa kusaidia watu, na utakaposaidia Mungu atatukuzwa. Tunapomwona mtumishi wa Mungu Yusufu, baada ya kukataa dhambi, baada ya kukataa dhambi, si kwamba tu alikuwa waziri mkuu, lakini Bwana alijitukulia utukufu. Bwana alijitukulia utukufu katika jina la Yesu. Kataa maisha ya kando kando ili Bwana akajichukulie utukufu. Bwana ajichukulie utukufu kwako. Inawezekana haukuletwa duniani kushangaa shangaa, umeletwa kwa ajili ya Bwana kujichukulia utukufu kwako. Mshangilie Yesu kama unaelewa. Usijirahisishe, usijirahisishe. Rapo shandarabakuria. Haina sababu ya kuiona dunia ni nzuri. Ina uzuri gani wakati korona ikija wanatukimbilia? Unataka korona ikija dunia ikose pa kukimbilia? Ni vizuri tukawa watu ambao tumesafishwa special, ili dunia ikishindwa tunakuwa na majibu, tunakuwa na majibu, tunakuwa na majibu, tunakuwa na majibu, tunakuwa na majibu. Dunia ikiingia na njaa, anatokea Yusufu ambaye atailisha kwa hekima ya kimungu. Watu eleweni, watu eleweni. Atokee mtu ambaye anaweza kuweka stoku ya kula dunia. Hata leo inawezekana, hata kesho inawezekana. Anza leo kukataa maisha ya kando kando, kutumika na kuharibika. Achana nako. Mpigaji, unatakiwa upige mapepo yaondoke. Unatakiwa unapopiga mapepo majini yaondoke. Kuna uwezekano wa kijana fulani kupiga kinubi, kupiga kinanda, viwete wakatembea. Inawezekana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inawezekana kama tutakubali sisi ni watu special. Inawezekana. Rapa shakata ribo shakata.